Mwamuzi wa kimataifa wa Mauritania Dahane Beida amepewa rungu la kuamua mechi ya pili ya robo fainali kati ya Tanzania dhidi ya Morocco kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya leo. Dahane ameamua mechi kubwa mwaka huu ikiwemo mchezo wa Inter Milan dhidi ya Urawa Reds Dynamo na RB Leipzig dhidi ya Real Madrid kwenye michuano ya kombe la dunia la klabu. Lakini pia Dahane hata hivyo si mara ya kwanza kukutana na baadhi ya nyota wa Stars, kwani aliwahi kuamua Simba na Yanga katika wakati tofauti katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Niko na mwenzangu Azuka atatathmini kidogo kuhusiana na namna ambavyo mwamuzi huyu atakwenda kukabiliana na miamba hii mikubwa miwili ikiwepo Taifa Stars kutoka Tanzania, lakini pia wakikuana na Morocco katika michuano hii ya CHAN. Karibu sana Azuka.
Nashukuru sana Cox. Tumeona mwamuzi ambaye amekabidhiwa ni mwamuzi mzoefu, na mchezo wa leo ni mchezo wenye presha kubwa, mchezo ambao utakuwa na attention, wachezaji watajaribu kuonesha ni jinsi gani wanaweza kujituma, lakini ujanja ujanja ule mwamuzi amekwenda katika vilabu vikubwa na ameamua kama Real Madrid kama tunatokutaja na Inter, ameamua katika vilabu hivyo kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba mchezo sasa unabaki kubaki kuwa game on kwa wachezaji, jinsi gani ambavyo watajituma uwanjani kwa dakika 90. Kizuri ninachofurahi kwamba VAR iko pale katika uwanja wa Mkapa. Kama kutatokea tatizo lolote ni rahisi kwenda kuangalia jinsi gani ambavyo mambo yamekwenda, na kuna penalty kadhaa ambazo zimeamuliwa na VAR na zingine hazijaweza kuamuliwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchezo kwa mwamuzi huyu aliyepewa anastahili kupewa mchezo huu na mchezo utakuwa mzuri.
Asante. Hasa umenikumbusha kwenye VAR, moja kati ya mnufaika mkubwa kabisa kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano hii, tunaweza kumzungumza Uganda ambaye alinufaika na VAR. Hii ni Kichafue TV, nitakufuatilia.